Assalamu alaikum guys, leo twapika vibibi. Naanza process kuanzia wa mwanzo mpaka mwisho. Hii ni part 1. Nimeroweka mchele wangu wa pishori vikombe vitatu. Natumia mchele wa pishori Kenya. Nikakuna nazi tatu. Hicho kikombe cha hii natumia na yai moja. Hicho kikombe cha sukari ndio nimepimia nacho mchele vikombe vitatu. Maona sukari nimeweka kikombe kimoja na nusu, na amira yeast tatumia na iliki cardamom. Kikombe utakachotumia kupimia mchele ndio hicho kikombe utakachotumia kupimia tui lako la nazi, maji ya nazi. Katika blender nimeweka ule mchele wangu nimeuroweka usiku kucha more than 6 hours, nikauosha, nikaukausha maji, nikahakikisha una maji kabisa, nikatia katika blender. Nikaeka na iliki, nikaeka na sukari kikombe kimoja na nusu, nikaeka na yai, lakini yai si lazima, ukipenda weka. Hicho kikombe ndo nimetumia kupimia nacho mchele na ndo nimetumia kupimia nacho tui na ndo nimetumia nacho kupimia nacho sukari. Hapo nitaweka vikombe vitatu kwa maana nazi zangu nimekuna nazi tatu. Wasikia, nikatoa vikombe vitatu tui, alafu nikatia maji tena nikatoa tena kikombe kingine mpaka vikafika vitatu. Unasaga mchele wako mpaka unasagika vizuri. Wasikia, sukari, iliki, nikaeka na amira, nikaeka na yai katika blender, nikaeka na hivyo vikombe vangu vitatu vya tui, yani maji ya nazi, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Haya, nikasaga, nikahakikisha nimesaga vizuri mpaka hauna hata chenga. Muona kama hivyo nafanya. Nitaufinika ufure uwe double size ni.